Katika waumini yule ambaye kwamba imekamilika imani yake ni yule ambaye kwamba ni mwenye tabia nzuri. Tabia kisha tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwenye jambo la kuozesha hakusema tuwaozesheni waliosoma dini au wenye kujua dini, akasimama na hilo pekee, la, akasema idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Wanawezekana watu wakasoma dini lakini tabia zikawa chafu, na wanawezekana watu hawajasoma dini yao sana, sio mashekhe wala sio walinganizi wala sio maustadhi, ni watu tu wa kawaida wanatekeleza wajibu wao, lakini mtu ana kipande cha tabia. Huyu ni bora kuliko aliyeisoma dini na hana tabia. Tabia kisha tabia kisha tabia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hizi tabia zote zilizokuwa njema, umma huu umeteuliwa na tabia ya kuona haya, yani umechaguliwa. Likulli ummatin khuluqa, kila umma una tabia. Wa khuluqu ummati au hadhihi al-umma alhaya, na khuluq, kila umma una tabia zake, na tabia ya umma huu ni haya, mtu kuona haya, mtu kuwa na uso wa haya na tabia ya haya na moyo wa haya. Undhuru ila halina al-yawm, hebu angalia hali zetu vijana wetu walivyo leo, hawana haya kabisa. Huyu anatoka na kikaptura ama kibukta shoti, amevaa na mabuti yake, mapaja yako wazi, anatembea nje mwenyewe. Mwingine amevaa cheni, mtoto wa kiume amevaa kipuli, anatembea nje. Na mwingine naye TikToker, unamwona haoni haya hata mbele za watu kufanya mambo hata mwenda wazimu hafanyi, eti kwa ajili ya kuchekesha watu, mara anajiangusha kwenye matope, mara sijui anafanya nini. Aina alhaya, iko wapi haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila nabii aliyepita aliwalingania watu wake kwa haya, watu waone haya. Inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Katika yale ambayo kwamba watu wameyapokea kutoka kwa manabii waliotangulia, mojawapo ni nini? Idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa wewe huoni tena haya, basi fanya unachokitaka, unakuwa sawa na mnyama, unakuwa sawa sawa, bali umemzidi hata mnyama. Huoni haya, husikii vibaya, hujui jambo lolote kwako wewe ambalo kwamba, na ukiambiwa unaona bana, kila mmoja na maisha yake. Haya zimevuliwa wallah, haya zimetolewa katika vifua vyetu. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anazungumza kuhusiana jambo ambalo kwamba linamuudhi mtume, lakini bado anasema fayastahi minkum, pamoja na kuwa alikuwa akiudhika, lakini bado mtume alikuwa akiona haya. Katika tabia nzuri ni tabia ambazo kwamba ukiona kuwa umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amejisifu na sifa hiyo, jua hiyo ni tabia ya muumini kuishikilia kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha hayyun karimun, hakika Allah ni mwingi wa haya na ni mkarimu kweli kweli. Allah amejisifia na sifa hii kupitia ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kuona haya. Mtume anasema inna Allaha hayyun karimun idha rafa'a al-'abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran khaibatayn. Allah huona haya au ana sifa ya haya kweli kweli na sifa ya ukarimu kweli kweli pindi mja anaponyanyua mikono yake alafu asimjibu. Haya, kuona haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa kuona haya.
Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alipomwona yule bwana, raa rajulan yansahu akhah fil haya, anamnasihi mwenzake kwenye mambo ya haya, lakini hamhimizi, bali anamtoa kwenye haya. Mbona wewe kila kitu unaona haya? Nini mtoto wa kiume unaona haya wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, da'u, mwache. Alhaya la yati illa bi khair. Mtume anamwambia maneno haya, mwache, haya haiji isipokuwa kwa khairi. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhaya kulluhu khair, haya yote ni khairi. Masahaba walikuwa wanaona haya kwa mambo ambayo kwamba wameruhusiwa kisheria. Abu Musa al-Ash'ari anasema kuntu la aghtasil, yani mimi nakuwa mwenye kuoga. Anapokuwa anaingia sehemu ya kuoga chooni au msalani, anaingia kuoga, anasema la aqifu, sisimami nikivua nguo zangu nikawa uchi, nachuchumaa, naoga kwa kuchuchumaa, hayaan min Allah, kwa kumwonea haya, vipi mimi nasimama uchi na Allah yaniona. Anainama hayaan min Allah, kwa kumwonea Allah haya, vipi nasimama mimi uchi wa mnyama hali ya kuwa Allah ananiona, pamoja na kuwa sheria imemruhusu. Uthman ibn Affan anasema siogi nikiwa uchi, navaa nguo kwa juu, ana nguo zake za kuogea, kisha naoga, kama ni kujisugua najisugua ndani ya nguo. Hayaan min Allah. Hatusemi ufanye hivi, wameruhusiwa watu kuvua nguo, imekuja athar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa ni wingi wa haya. Leo njoo uangalie vijana wetu, angalia kwenye mitandao, utashangaa wallah, mpaka wengine unaojiuliza hawa hivi hawana wazazi? Basi sawa, wewe umekosa haya na wazazi wako na ndugu zako. Huna ndugu wa kiume wewe? Huna wazazi? Huna familia? Unampata mtoto wa kiume anaomba kwenye mitandao, hata kilema haombi namna hiyo. Amevuliwa haya katika mwili wake. Wewe unaiangalia video ile, mtu anaomba kila siku, anaomba yeye, akitaka kutoka anaomba, akitaka kurudi anaomba, anaomba kila kitu. Wewe unaangalia video, uko peke yako ndani ya nyumba, unaona haya, wazazi wake watakuwaje huyu? Watakuwa na uso gani mbele ya watu? Ndugu zake wana uso gani mbele ya watu? Mabinti wa Kiislamu leo wanatukanana, wanasemana, wanatoleana aibu za ndani, wanatupiana mavideo ya uchi na picha. Aina alhaya ya ummat Muhammad? Iko wapi haya katika vifua vyetu, katika nyuso zetu? Waangalie leo watoto wa Kiislamu, kama sio kwa ajili ya kutukanana mambo ya kipuzi, sijui nilikupa hivi nirudishie, wewe sina kudai, wewe sijui nini, wewe si ulitembea na fulani na fulani, wewe twajua siri zako zote. Wakaanza kutoleana haya, wakakaa kwenye mitandao pasi na kujistiri, wakatoa masauti ya ajabu, wengine hata si kwa ajili ya kutukanana, kwa ajili ya kujipendekeza tu kwa matajiri au kwa viongozi. Ukaona mtu pengine akiteremka kiongozi fulani hapa, watoto wa kike wanavochachawa kwenye mitandao, bosi amekuja, kila mmoja akawa anajitoa. Aina alhaya? Iko wapi haya katika mabinti zetu? Ziko wapi haya katika vifua vyetu? Wazazi, ya ma'shara al-aba wal ummahat, aina antum? Mko wapi watoto wenu wakifanya haya mambo? Tunawaelekeza nini?